Kuna watu wana uwezo lakini muda wote yeye anapiga ndefu tu kama kafunga. Kwa nini? Anakwambia future. Baba, future ni akhera. Dunia ni mapito baba. Utakuja kuziacha, watoto wako watakuja kutumia vibaya. Sikiliza Bwana Mtume anasemaje? Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi. Allah anapenda, Allah siku zote anapenda akimpa neema mja wake pindi neema zile anavyozitumia, pindi neema zile anapozitumia. Hamjawahi kuona watu wana uwezo lakini ana mashati ya viraka, suruali zimetoboka, vipi anajifanya zuhudi, mnyenyekevu mimi. Nani kakwambia ukiwa unacho vaa viraka? Viraka ni kwa dharura tu kwa wale wasio nacho. Allah atakuuliza juu ya neema zake. Nakumbuka miaka ya nyuma 10 na kitu au 20 nyuma huko, nilipokuwa na mimi bado ni bachelor, Mtawayombo pale kuna pahala palikuwa panauzwa magharibi pale chai, chapati, marage. Siku moja moja nilikuwa nikipita pale napewa kisahani changu cha maharage na chapati zangu mbili, na zikatakata na zitumbukiza sukari kidogo, mambo yanaenda. Tulikuwa tuna mtu ana uwezo, alikuwa wakati huo ana maduka si mangapi, naye tunapiga naye ile ile. Siku moja mtu mmoja akamchokoza, bwana we, tangia nilikufahamu mimi sijawahi kukuona ukienda kwenye hoteli zile kubwa kubwa, angalau siku hiyo ukasikia hamu ya kula nyama. Akaanza kusema, bwana, mambo mengine ni ujana tu. Mimi nikamgeukia nikamwambia, kama Allah amekupa leo tunapiga chapati marage, siku nyingine nenda badilisha, nenda sehemu nyingine ukale, siku nyingine peleka kwa mke wako akakupikie vizuri, chinja mbuzi, chinja kondoo. Ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala.